Ndugu zangu wa hapa Malinyi, nimetumwa kazi na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, jemedari wetu, na kazi hii alionituma imetokana na ukweli kwamba Rais Samia ameona kadhia na matatizo na changamoto mliyoyapata watu wa hapa Malinyi. Ameona kwa njia nyingi. Ameipata ripoti kutoka kwa mkuu wa mkoa Comrade Adam Kighoma Malima, lakini vile vile ameipata ripoti na picha na video mbalimbali zilizotumwa na mbunge wenu kijana Comrade Antipas. Amefanya kazi kubwa sana ya kuhabarisha umma juu ya kadhia iliyowapata huku ndugu zake, na yeye tumemuona kwenye mtumbwi akipita hapa na pale kutokana na kadhia hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, Rais Samia amenituma mambo matatu. La kwanza ni kuwapeni pole. Poleni sana kwa changamoto hii imejirejea tena mwaka huu. Jambo la pili, Rais Samia amenituma kazi ifuatayo. Kwanza nije kuona na timu yangu ikiongozana na mkuu wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama, tuje tuone shida mlioipata ndugu zetu wa hapa Malinyi. Na kisha baada ya kuona, ameniagiza na kunituma nihakikishe mawasiliano yanarudi. Alafu jambo la tatu, katika hicho kipengele namba 2, amenituma ya kwamba nihakikishe inapatikana suluhu ya kudumu, jengo daraja la uhakika. Hapo vipi? Lakini na jambo la tatu amenituma niwafikishie salamu zake za upendo. Rais Samia ameniambia niwaambieni, niseme nisiseme, anawapenda sana. Asante sana. Sasa haya madaraja yanaambatana na barabara kilomita 110. Amenituma nije kuambia pia, kutoka mahala panaitwa Lupiro mpaka hapa Malinyi imeingia katika bajeti na mtajengewa katika kilomita za lami hizi 110 katika msimu huu wa 2025 2026. Hapo vipi? Na ile Rais Samia ameniambia pia ya kwamba haya madaraja yalikatika toka mwaka jana, na Rais amekupeni pesa jumla ya fedha bilioni 18, hizo ni za madaraja peke yake. Ameshaniidhinishia. Mimi nilikuwa nahangaika kutafuta mkandarasi, ameniambia nije kuwatangazieni. Kwa hivyo tupo katika hatua ya kutafuta mkandarasi tumpate, hela ipo. Yaani hivi ninavyosema, Malinyi inafunguka na mtapeleka chakula kuilisha Tanzania, mtapeleka chakula kuilisha Afrika na watakaotaka kupeleka duniani pia. Na ndio maana naona kakaangu Adam Kighoma Malima anapapenda huku Malinyi, kwa sababu yeye ni mkulima pia. Kwa hivyo nadhani mazingira yamemvutia, na mengine nitaongea naye kwenye ndege, labda akaona mambo mazuri zaidi.
Ukiona Mzaramo anavutika sana, unajua kuna jambo lingine.
Malinyi oye! Kwa hivyo yale madaraja mawili ya mto Furua, hili ni kubwa zaidi, daraja kubwa la mita 100 linatengenezwa. 100 maana yake ni kiwanja cha mpira, unafahamu eh? Tunajenga, tunakamilisha utaratibu wa kumpata mkandarasi katika majira haya ya kiangazi. Tuna hakika tutaanza kufanya hii kazi, na inshallah tukishampata yule mkandarasi tutakuja kwa ajili ya kumkabidhi hii kazi, aanze kuifanya kazi hiyo usiku na mchana, au sivyo jamani?
Mama ameshatoa hela, sasa kuna nini tena hapo? Hapo hadaiwi, au sivyo bwana? Mnaotudai ni sisi watendaji, mimi hapa na timu yangu hiyo ya mkoa na ya wizara, mheshimiwa mkuu wa mkoa. Hata mbunge kwa jambo hilo hamumdai, kwa sababu yeye ameomba bungeni, na baada ya kuomba rais akatoa mzigo. Hapo vipi?
Na Mheshimiwa Waziri, mimi nilikwambia jana Dodoma, nikasema hatuwezi kuja tukaondoka bila kwenda Malinyi. Malinyi ni kilomita 380 kutoka Morogoro mjini. Kwa hiyo watu wanatafuta sababu ya kutokuja. Mimi huwa natafuta sababu ya kuja na kuwaleta wageni wangu kama nyinyi. Sasa Mheshimiwa, mwaka jana siku kama hizi tulikuja na Mheshimiwa Mchengerwa, tulitengeneza daraja ile ya Mchangani. Hii ya hapa watu wa TANROADS walikuja wakafanya matengenezo ya dharura. Hatukurudi kufanya matengenezo ya kudumu. Mwaka huu lile daraja unavyoona pale limechukuliwa kama lilivyochukuliwa mwaka jana. Mwaka jana lilichukuliwa zaidi. Lakini pale ndo kama umeona limekatika moja kwa moja na picha tunazo kwenye nani. Mheshimiwa Waziri, ninachokuomba tupate ufumbuzi wa haraka haraka wa namna ya kufanya, lakini pia kama nilivyokuomba Mpanga wa wataalamu hawa mabingwa watutengenezee ufumbuzi wa kudumu. Lile daraja ndio uhai wa watu wa Malinyi kwa kwenda upande ule kule.
Ndugu zangu wana Malinyi, mimi sio kuwasimulia chochote ambacho kinaendelea, wote mnafahamu, tupo wote kwenye ardhi, si ndio? Tumetoa kilio, mkuu wa mkoa na DC tunawasiliana na Mheshimiwa Waziri ameahidi atafika leo, ametua hapa na helikopta kwa ajili ya kuona hali ilivyo, lakini mwisho tu ni kutafuta suluhisho namna gani tunaweza tukafanya ili kurejesha mawasiliano sehemu iliyokatika na mipango ya muda mrefu. Kwa hiyo naomba turuhusu tuendelee, tuna ratiba zingine baada ya kubwa kusema, lakini mjue kwamba tupo kazini. Mimi nawahangaikia, Mama Samia anawahangaikia na timu yote imeona imekuja kwa nia njema kwa ajili ya Malinyi.